Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, karibu katika silsila ambayo kwamba tutakuwa tunazungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka tunajua tuko katika mwezi mtukufu huu ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa Rabia, mwezi ambao kwamba ni wa kuvuna, na mwezi ambao kwamba alipatikana Mtume sallallahu alayhi wasallam bora katika mambo ambayo kwamba yalipatikana katika umma kama huu ambao kwamba ni kupatikana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Niwakaribishe katika kipindi ambacho kwamba tutamzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia ambayo kwamba wengi tumepata kujua ni miujiza ambazo kwamba zatokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ina pande nyingi, kuanzia kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukua kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutumilizwa na mpaka kufa kwake. Hii yote imezungumzwa katika vitabu vya sira. Lakini kuna janib au kuna upande ambao kwamba ni upande wa miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna upande wa barua za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna upande wa Mtume na wajukuu wake. Kuna upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamiliana vipi na wazee na vijana. Yani sira imekusanya mambo mengi ambayo kwamba bila shaka kila mmoja katika sisi ambao kwamba tunajifakhiri kuwa katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam twafaa kuzijua na twafaa kusoma ili tupate faida chungu mzima ambazo kwamba ziko katika mafunzo kama haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, na Mwenyezi Mungu alimpatia miujiza kadhaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba zilimsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueneza dini, bali wengine wakatamka hata shahada kwa kuona mambo kama haya. Lakini kuna faida ambayo kwamba inapatikana nyuma ya hizi miujiza. Hazikuwa ni miujiza tu za kuonekana, lakini kulikuwa na mafunzo na masomo ambayo kwamba tunayapata katika sira au miujiza kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na daima kinachoshikamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumjua, lazima atapata faida na lazima atasharifika, kwa sababu amekutana na kiumbe ambaye kwamba ni bora katika dunia kama hii alotumilizwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam tutakwenda kuona katika silsila hii fupi kwa ufahamu wetu mchache tupate kujua faida zipi tunazipata kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzungumza na wanyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam kusalimiwa na jiwe, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha mahaba baina yake na mlima, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mafungamano yake na mwezi, na faida na risala ambazo kwamba tunatoka nazo kwa mafungamano kama haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na viumbe. Na kwa nini kusikuwe na mafungamano? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yeye au Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa amemtumiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rahma katika ulimwengu kama huu. Na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yeye ni tunu iliyotolewa, ni zawadi ya rahma ambayo kwamba imetolewa katika ummati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa vipi umma uliamiliana na zawadi kama hii? Vipi ilichukulia kutoka kwa viumbe ambavyo kwamba kwa mtizamo wetu tunaona havina uhai, lakini vilionyesha mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa miti, mti ambao kwamba sisi tunajua leo unaweza kupata uhai ikiwa iko kwenye roots yake imeshikana kwenye ardhi vizuri, na matawi yako green, bali ikiwa imekufa ni kigogo kiko kando, Lakini kilipata na uhai kwa kuamiliana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengi kama haya ambapo kwamba tutaka tusome na tupate faida, kuanzia mimi mwenye kuzungumza na nyinyi watazamaji, tupate kupata faida ambapo kwamba inapatikana kwa mafunzo kama haya, na tuone ulimwengu gani waliishi maswahaba kwa kuona vitu kama hivi na mafungamano gani walikuwa nayo, walitaathirika vipi kupitia sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafungamano ya viumbe na mpendwa wao, mafungamano ya viumbe na kipenzi chao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna faida chungu mzima kutoka kwa mahaba, itatukuza vipi tupate mahaba, vipi tufungamane naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida gani inapatikana kutokamana na khidma ya viumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na chungu nzima tutaona katika faida ya kuamiliana na viumbe na kipenzi wao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaanza na kuzungumzia alaka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na jiwe ambalo kwamba lilimsalimia na lilikuwa likimtolea salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah katika kipindi kijacho tutaeleza faida zipi tunazotoka nazo katika mafungamano hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusalimiana na jiwe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.